Bana, leo ninakutaka kuambia kile ambacho ulikuwa ukijui kuhusiana na Tems. Tems ni mwimbaji wa Nigeria wa Afrobeat anayejulikana kama Temilade Openiyi. Amejishindia tuzo yake ya kwanza ya Grammy kama msanii binafsi katika kipengele cha Best African Music Performance kwa wimbo wake wa Love Me Jeje. Mama yake Tems, Temilade, anajulikana kwa ushawishi wake mkubwa katika maisha yake Tems, especially katika maisha ya ukuaji. Tems aliwahi kuzungumza waziwazi kuhusu kutengana kwa wazazi wake. Alipokuwa mdogo, mama yake alichukua jukumu la kumlea Tems na kaka yake Tolu huko Lagos, Nigeria. Amekuwa na ushawishi mkubwa katika kuunda tabia ya Tems pamoja na kuwa na chanzo cha msukumo katika ubunifu wake na ustahimilivu wake. Yote haya tunayaona katika siku ya leo, Tems anazidi kufanikiwa. Ni juhudi za mama yake binafsi pia zipo pale. Bana, Tems na mama yake walihudhuria tuzo ya 67 za Grammy. Bana, hiyo ni moja kati ya ishara ambayo Tems anasema kwamba mama yake binafsi huwa yuko na yeye bega kwa bega. Wengi walizani kwamba mama yake atabaki huko Nigeria. Pamoja na hayo yote, kuna kazi ambazo Tems alishawahi kuzifanya. Ni kazi hizo wengi wetu tulikuwa tuzijui. Tems alifanya kazi ya masoko ya kidigitali ndani ya saa 9 hadi 5 kabla ya kuacha kazi za ofisini ili kuzingatia mziki wake kikamilifu zaidi. Tems aliacha kazi za ofisini mwaka 2018 ikiwa ni miaka sita, na miaka sita baadaye yeye ndo mshindi maarufu zaidi duniani wa Grammy, tuzo ya kifahari zaidi ya muziki duniani. Bana, mpaka kwa hivi sasa inaonekana kwamba Tems katika nchi hiyo ya Nigeria anazingatiwa zaidi kulingana na kwamba uwezo wake na juhudi zake zimekuwa ni back to back. Ana vurugu nyingi mitandaoni, lakini pia yuko so innocent. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hayo yalikuwa yanamhusu Tems. Mimi ni nani? Mimi ni CUZO na hii hapa ni Harmonize News. Bye bye for now.